Kuchukua nafasi hii kuweza kutangaza watu ambao wamefanya vizuri katika grupu letu. Uongozi umeamua kufanya hivyo kwa sababu ili kuleta motisha kwa wengine. Kwa hiyo nitaenda kutangaza watu hao ambao wameongoza katika group. Ndio tunataja kwenye nini na nini. Watu waliofanya vizuri. Kwa hiyo kila cheti kina mtu wake. Okay. Tunaenda kumpa cheti hichi Mima kwa kuwa memba bora wa kuhudhuria mechi nyingi uwanjani. Karibu. Surprise. Wewe ndio unatoa nani?
Hawajui.
Nul, pita mkabidhi.
Pita mkabidhi wewe.
Nul. Cheti hichi tunapenda kukitoa kwa mtu ambaye anaipambania brand ya Yanga on Fire kwa muda wote aliotumikia. Hii tulichagua kwa siri bila yeye mwenyewe kufahamu. Naomba nimtangaze ndugu Sophie Cannavaro.
Leta. Hicho mkabidhi wewe. Ah, mkabidhi. Nenda mkabidhi. Hapo hapo bwana, achana naye. Haya. Kweli eh?
Tunapenda kutoa shukrani kwa Kriski kwa kutoa mchango wako mkubwa unaotoa katika kushiriki mambo ya jamii katika grupu. Shida zinapotokea umekuwa kipaumbele. Kriski, karibu. Amekuwa akijitoa katika mambo ya jamii. Ikitokea misiba, shida yoyote amekuwa kipaumbele.
Kata keki tule. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yanga on fire. Jamani, miaka 3 sio midogo, kuna ups and down, tunakutana na vitu vingi, ila
Vurugu za kila aina.
Punguzeni hizo size.
mwisho wa siku Mungu ametuwezesha, tuko ndani ya miaka 3.
Wako online hiyo.
Zoezi la vijiti linatosha. Zoezi la vijiti linatosha. Sasa atende kwenye kuwalisha viongozi. Beatrice, utachagua kiongozi wa kumlisha kwa niaba ya viongozi wengine, na Chris utachagua kiongozi wa kumlisha kwa niaba ya viongozi wengine. Baada ya hapo mtachagua wawakilishi wawili wa members wengine kwa ajili ya kuwalisha na tuanze kugawa keki.
Kwa nichague kiongozi wa kumlisha. Kwa nini nampenda?
Thank you. Mwingine. Imepakwa. Okay, tunaomba mchague wawakilishi wawili, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja kwa ajili ya kuwalisha. Members. Members mmoja. Members mmoja wa kiume na yeye atachagua wa kike. Wa kike. Yeah.
Namlisha nilishe. Namlisha nilishe.